Tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 nilizungumza kuhusu habari ya unabii unaotoka kwenye Biblia unaoongea kuhusu habari ya watu wawili, mmoja akajenga nyumba yake katika mchanga na mwingine katika mwamba. Alafu pepo zikaja zikavuma, zikipiga hii ya mchanga itaanguka na anguko ikawa ni kubwa. Kwa hiyo nikatoa unabii, nikatoa na utabiri kwamba kiboko ya wachawi pamoja na Tengwa wanakwenda kuanguka kwa sababu nyumba zao wamejenga katika mchanga. Ndio muone wakati mwingine watumishi wa Mungu tunapotoa ushauri, sio kila mtumishi ni wa mchongo, sio kila mtumishi ni mtafuta pesa, sio kila mtumishi ana njaa. Wengine ni Mungu ametutuma tu ili kuja kuwasaidieni. Kwa hiyo nimezungumza yale, mmeyapuuza mkachukulia poa poa. Sasa imetokea hii kwa ndugu yetu huyu anaitwa Dominic Kiboko ya Wachawi, imemtokea. Lakini hii pia ikufundishe pia Tengwa, kama mwenzako imekuwa na nimeyasema na imetimia, anayefuata ni wewe. Hebu kwanza uangalie yale ambayo nimeyazungumza, na baada ya hapo nitakuja nitoe ushauri kwa serikali. Ni kweli kabisa unabii umetimia, kile ambacho kimeongea kimetimia, lakini kuna vitu vya kushauri serikali. Ni kweli kabisa. Hebu angalia kwanza, alafu nitakuja nije nizungumze hapa. Hebu angalia kwanza. Kama si Mungu amewaita, labda ni shida za ulimwengu au ni njia ambazo ni mbaya, hamtaweza kuendelea na mtaanguka vibaya sana na mtapotea katika mazingira ambayo ni magumu sana, mtakuja kuanguka vibaya sana. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini sana. Ndugu yetu huyu anaitwa Dominic, naye anasema kabisa eti hafanyi injili ya watakatifu. Sasa nikuulize, huku unafanya nini? Huku unafanya nini sasa? Maana Yesu hakuja kwa walio watakatifu, maana watakatifu washakuwa watakatifu. Amekuja kwa ajili ya wasio watakatifu ili awafanye kuwa watakatifu. Ndio nini mnapotea? Mnapotea. Kwa mimi ni washauri. Yamkini ni Mungu amewaita, mmepotea, rudini. Lakini kama si Mungu amewaita, ni nyinyi wenyewe. Asema hivi, mtaanguka kwa anguko lililo kuu. Maneno ya Mungu huwa hayajirudiagi. Maneno ya Mungu yakija yanatimiza mapenzi ya Mungu. Mtaanguka. Mtaanguka. Nimeona leo niwaambie hapa, kwa sababu Mungu hawezi kuwahukumuni kabla hamjaambiwa. That's why kabisa leo hapa na maandiko nimwasomeeni jinsi yalivyo. Kuweni viburi mwanguke. Okay. Naomba nikusomee kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, nisome sura ya 14, alafu nitaanzia mstari ule wa 37. Anasema, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue haya ninayowaandikia kwamba ni maagizo ya Mungu. Mstari wa 38, lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Lakini mstari wa 40, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Huyu ni Paulo anasema mtu wa rohoni au mtu wa Mungu. Haya ambayo anaongea Paulo, mtu wa rohoni atayajua kwamba haya anayosema ni maagizo ya Mungu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anatoa maagizo ya Mungu ndani ya kanisa au katika uendeshaji wa kanisa. Anasema hivi, mambo yote yazingatie uzuri pamoja na utaratibu. Wakristo wazingatie uzuri na utaratibu. Watumishi wa Mungu, manabii, wachungaji, wainjilisti, katika kufanya huduma zao na wito wao na wakfu wao, wazingatie uzuri pamoja na utaratibu. Kwa nini kuna utaratibu? Kwa sababu kuna watu wanaweza kukosea kufanya hizi kazi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia ndugu zangu hawa nikawa nimewashauri nini ambacho wafanye kwa haraka. Maana nimeandika pale kabisa kwamba Tengwa na Kiboko ya Wachawi, siku zenu za kuanguka zipo karibu. Kwa hiyo walitakiwa wafanye haraka sana kabla haijatokea.
Lakini ndio hivyo kuchukulia kawaida. Lakini pamoja na haya ambayo yametokea, sisi tumesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani kufanya hizi huduma, na Wizara ya Mambo ya Ndani kabisa inafaa na wenyewe pia watusimamie kwa mujibu wa Biblia, maana sisi katiba yetu ni Biblia, na Biblia hii inamwambia Mkristo afuate utaratibu. Utaratibu wa wanaosimamia haya madhehebu na dini kibibilia ukoje? Kibibilia ukoje? Nimesoma ile barua ambayo imetoka nafikiri tarehe 20, maana mimi nimeona tarehe 27. Maana yake ni kama tarehe 26 au tarehe hiyo hiyo ya 27. Nimeona barua ile imetoka. Na kabisa pale nikaona sababu ya kwanza ni ya kuwekea watu viwango vya fedha. Wako watumishi wengi ambao na wenyewe pia wamewekea watu viwango vya fedha. Mfano ukienda hapa Kisongo hapa kwa Ngurumo ya Upako Jodevi, naye pia amewekea watu viwango vya fedha. Yeye kabisa amewapanga watu kuna silver, kuna diamond, alafu nafikiri kuna na nini nasikia kuna silver partnership, alafu kuna diamond, alafu kuna dhahabu. Nafikiri ameweka hicho kitu. Labda kama awe amekiondoa siku za karibuni, lakini na yeye pia amewapanga watu kwa fedha. Miaka ya nyuma mama yangu alikuwa pale, alikuwa naye yupo kwenye makundi hayo ya kuchangia ile huduma. Kiwango chake ilikuwa ni shilingi 30,000. Hicho kitu hata Ngurumo ya Upako anafanya. Lakini pia miaka ya nyuma pia niliwahi kushiriki ibada za Mtume Mwingira. Na yeye pia amewapanga watu. Kuna sijui sehemu ya Ezekieli, huku sijui ni Yohana, huku ni nani, amepanga watu na haya makundi kila mmoja ana kiwango chake cha kuchangia huduma, wameweka fedha. Lakini pia miaka ya nyuma kuna ndugu mmoja ambaye pia nishawahi kumhudumia, naye pia yuko pale kwa Mamposa. Naye pia kuna kikundi kama cha wababa ambacho na wenyewe pia wanachangia fedha shilingi, nafikiri ilikuwa shilingi 10,000 10,000. Labda kama wao wameacha sasa hivi. Kwa hiyo mambo haya ya michango, viwango vya hela, makanisa mengi wanafanya hivi vitu kabisa, wanafanya hivi vitu. Jodevi miaka ya nyuma hapa ilikuwa anafanya huduma hapa AICC. Kwenda kumuona pale ilikuwa ni shilingi 500,000. Jodevi huyu wa hapa Arusha Kisongo. Kwa hiyo ishu ya fedha hiyo, viwango vipo. Lakini pia hata Biblia imetengeneza standard ya utoaji kwamba watu watoe zaka. Zaka ni sehemu ya 10 ya kile ambacho mtu anakipata. Kwa hiyo mtu kama anapata milioni 100, sehemu ya 10 atakuwa atoe milioni 10. Kwa hiyo pia standard za Biblia pia zipo katika utoaji, katika zaka. Kwa hiyo mambo haya yapo. Yapo kabisa, yani yapo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ya viwango, mimi sioni kama ingekuwa ni busara kwa sababu ile, maana wengi wanafanya hicho kitu. Lakini lingine ambalo pia nimeona pale kwenye zile sababu, mojawapo ni kwamba kuwa na mahubiri chonganishi. Of course ni kweli ni vibaya kuwa na mahubiri ambayo yanaleta uchonganishi madhabahuni, ni sawa sawa, ni makosa kabisa, na Biblia haituongozi sisi kuwa ni wafitinishi kabisa. Lakini sababu nyingine ambayo pia pale nimeona ni ya kuhusu wachawi. Biblia pia imesema usimwache mwanamke mchawi aishi, lakini sio kwa kwenda kumuua huyo mchawi kwa kushika panga, kwa kushika kisu, kushika risasi. Tunamuua mchawi kwa maombi. Maana hawa wachawi ndio hawa wanaambia watu wakate mikono ya albino, ndio hawa. Hakuna sehemu hata moja utakuta Mkristo anasema watu waende wakaue mtu walete viungo. Ni hawa washirikina hawa. Ni hawa wachawi. Hawa wanaoua wazee hawa ndio hao hao. Hawa wanaoua mama zao na baba zao hawa. Huo ushauri wanaotoa wapi? Kwa hao hao wachawi. Sisi ambacho tunakifanya kushughulikia wachawi, tunafanya maombi. Mungu mwenyewe ndio ataamua juu yao. Kama Mungu amepanga kuwachukua na atawachukua tu. Ndivyo tunavyofanya. Lakini pia kama ingalikuwa huyu bwana kweli ameinua watu kweli akasema waende wakaue, washike panga na visu, hapana. Hapo ni sawa. Lakini hii Mimi kwa kweli sijaona kama hapo kuna hekima imetumika. Sasa anyway, sawa basi, labda kwa mujibu wa katiba yake amekosea, lakini pia katiba kuu ya Mkristo ni Biblia. Kama amekosea, Biblia inasema nini? Hebu nisome hapa Wathesalonike, nisome Wathesalonike wa kwanza, sura ni ile, nisome sura ni ile ya 5, mstari ni ule wa 14. Anasema, ndugu, twawasihi waonyeni watu wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Anasema kwamba hivi, ndugu twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Kwa hiyo huyu kiboko ya wachawi ilifaa kwanza, kama ilikuwa hivyo ni sawa, ilifaa kwanza mumuite, muonye. Yawezekana mngemuita mkamhoji kwanza na mkamuonye, yawezekana angeacha. Lakini kumbani mtu pap mara moja hivi, sidhani kama ni hekima. Mimi sijui ni nini. Sijui. Okay, nikija kiroho ni sawa sawa, unabii lazima utimie. Lakini unabii huu ukisha kutimia, sisi tujifunze. Sidhani kama ni vema. Ingefaa kwanza wamuite kiboko ya wachawi, Dominic, hebu njoo, hebu utuambie haya mambo ya kuchangisha watu 500,000 umetoa wapi? Haya mambo ya kuwa wachawi umetoa wapi? Hawa wachawi unawauaje? Hebu kaweke vizuri kuhusu hili jambo, sababu jambo hili litaleta ubaya. Hebu tu ukaweke vizuri. Yaani kuna jinsi ya sababu jamani, sawa huyu ni Mkongo lakini ni Mwafrika mwenzetu. Lakini pia ni heri kuwakusanya watu 70,000 kwa Mungu, hata kama ndio kuna madhaifu, kuliko kuwakusanya watu 70,000 kwa wachawi. Ni heri kuwakusanya watu 1,000,000 kwa Mungu, hata kama kuna makosa, kuna madhaifu, tushughulike na hayo madhaifu, sio kubani kabisa kwamba kubani pap kwamba hakuna kuabudu. Ni heri mngemwita kwanza, mkamuonya, mkaambia we kiboko ya wachawi, acha hii mambo, au tuambie ni kwa jinsi gani. Hivyo wanaoomba kuhusu habari ya wachawi kufa ni wengi. Makanisa yote yanaomba kuondoa wachawi, Bwana awashukie, Bwana waangamize, wengi. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu naweza nikasema sio simtetei, ila mmemuonea kabisa, totally mmemuonea Bwana. Kwa sababu hata kama ni mtoto amekosea, ana adhabu yake. Adhabu mliompa ni kubwa sana, ni kubwa mno, kubwa sana. Huyu alistahili viboko tu viwili, imeisha. Lakini adhabu mliompa ni kubwa sana, yaani adhabu ambayo mmeipa ile kanisa ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa watu wa serikali, hebu tusiende hivi kabisa, tusiende hivi. Hii nchi yetu tutakuja kuingiza vitu vya mambo kama yale ya kule wapi kule huku, mambo haya kama kule Burundi kule ya ukabila, hapa pakaanza udini. Maana Wakristo wote hawa, ni kweli serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Kuregulate mambo ya dini panahitaji hekima, panahitaji busara. Niliona pia kule kwa Suguye mambo yamekuwa ni vile, nikaona kwa huyu anaitwa Mbarikiwa mambo nayo ni hivyo. Yaani unaona kabisa, yani pia nikaona pia kwa huyu nani yule Caesar, naye pia nikaona ni hivyo. Hizi ni imani. Okay. Mimi sitetei maovu, hapana. Wako watumishi wa Mungu ambao kweli wanakosea, lakini njia za kuwarekebisha ni zipi? Biblia inasema hivi kwamba enendeni katika uzuri na utaratibu, mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Anasema kwenye kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5:14 kwamba waonyeni watu wasiokaa kwenye utaratibu, watu waitwe kwanza waonywe. Mmeona kabisa huyu kiboko ya wachawi anafanya mambo ya ovyo, muiteni kwanza mumuonye. Okay, kama ni hayo mliyafanya, it's okay. Kama kweli mliyafanya alafu akusikia ni sawa sawa kabisa, ni sawa sawa. Iteni mtu mumhoji.
Binafsi yangu siku hili jambo mimi kabisa sikulifurahia yani totally kabisa. Totally yani kabisa. Kabisa. Kufunga madhabahu ya Mungu totally kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua wachawi tunawajua sisi, madhabahu za kichawi tunazijua yani kabisa tunazijua na zipo na zina operate kabisa. Kuna wengine ni madoido tu, kuvaa magloves ni trending tu. Ni mfano tuna yani nini kuvaa magloves yale, kuvaa manguo nguo zile ni hizo ni trending tu, yani ni mtu anafanya tu ili kuwa na matukio. Ndio, sikatai, ni kweli huyu bwana ana makosa katika utaratibu wa kiimani, ana makosa. Sisi tumeitwa kuwafanya wasiokuwa watakatifu kuwa watakatifu, lakini yeye ni mchungaji wa fedha, mchungaji wa pesa, ni kweli. Kwa hiyo ilifaa aitwe, alafu aonywe, aambiwe fanya injili ya utakatifu, maana kwa mujibu wa Kristo wao wamekuja kuwakamilisha watakatifu, sio kuja kuwaondoa, sio kuja kuondoa utakatifu. That's why anasema hivi, ni kweli kiboko ya wachawi ana makosa, ni kweli ana makosa, lakini adhabu yake sio hii. Narudia tena, ni kweli ana makosa. Hata ndio kumwaibisha yule bwana ambaye ni mtu ni mwenzake yule, anaitwa nani yule, jina limenitoka, ambaye kweli alimwaibisha pale akambadilisha. Ni kweli kabisa ile ni mbaya, hata binafsi sikuipenda kabisa, ni kweli kabisa, na mengine mengi, lakini kila kosa lina adhabu yake. Bwana asifiwe sana. Sisemi hapa kana kwamba namtetea, no, hapana, hapana. Mahali ambako nasema ingefaa aonywe, ingefaa aitwe, tutafungia makanisa mangapi? Maana kiuhalisia hakuna kanisa hata moja ambalo haliwekea watu viwango. Hata juzi hapa kanisa la KKT walikuwa wana issue inaitwa Cordo. KKT yao walikuwa wana issue inaitwa Cordo. Wana hoteli yao ilikuwa hapa Arusha, ilikuwa inachukuliwa na benki ya CRDB, wakaekea watu viwango, kila mtu atoe fedha kulipia ile hii hoteli hapa. Watu wakatoa viwango na watu kwa hiyo wakatoa hoteli yao wakawa wameikomboa. Kwa hiyo issue ya kuwekea watu viwango, makanisa haya yapo. Wengine kabisa wana ujenzi wa kanisa, wanawekeana kila mmoja alete 2,000 2,000, wengine 500,000, mwingine milioni. Ipo sana hii haya mambo, yapo sana haya mambo. Wengine labda wanataka kununua gari ya kanisa au shule ya kanisa. Kwa hiyo mngemhoji hizi 500,000 ambazo umewekea watu kuja kuombewa unazifanyia nini? Yaani at least mngemhoji, ingawa kiuhalisia mandate hiyo hamna. Sababu swala la imani la mtu na imani yake, ila tu imani hii isivunje sheria basi. Lakini haya mengine haya, yani Mungu atusaidie hii nchi yetu hii. Mungu atusaidie tu. Mungu atusaidie. Mungu atupe viongozi. Mungu atupe viongozi. Mungu atupe viongozi. Bwana atupe viongozi. Mungu tupe viongozi. Tupe uongozi. Tupe uongozi wa kuongoza hizi imani, wa kusimamia hizi imani. Hata pia nimeona issue ile ya Mbarikiwa. Mnafungia mtu kanisa pap, hamumpi usajili. Imani yake yeye haimruhusu kusoma. Ni imani yake. Hata akiamua sasa hivi mimi naabudu jiwe, ni imani yake. Mpeni, mtambueni tu, as long havunji sheria it's okay. See. Lakini bado still mimi namwamini mtu Mungu. Hii nchi yetu Mungu tu atatengeneza itakaa tu vizuri. Huyu bwana kiuhalisia adhabu mliompa mmemwonea. Hiyo adhabu hiyo hakuistahili hiyo adhabu ya kumfungia kanisa. Alistahili aitwe, aonywe kwanza, apewe na maelekezo au pia ajieleze. Then baada hapo hatua zingine zifuatwe. Haya, sawa sawa.